Wangu hawezi nidunga wera tu saa hii na niende tu home niambie mama, cheki unajikoaje, nimeget job na nimepewa na ex wangu, una get? Hata pia atakuwa zile za like, oh, so nyi mnajengana, unaona? So it
I want to give you a different scenario. Suppose maybe your ex knows that you are an expert in a certain field. Ex wako akikulink kwa job, unaweza chukua hiyo hera ama utakataa?
Mi naona mi siwezi ondokea because at the end of the day ndarudia hii, it might work, relationship hukuwa chwani chwani. So just because light yangu haijawaka doesn't mean I dim another person's light. So mi nachukua na nikipata opportunity pia naweza mlink up. Why not? Yeah.
Hata kama mliachanaje vibaya na yeye.
Yeah, hata iliachana. Oh, it depends. It depends if tuko ina kama tunaongeanga, yeah, ama unajua kuna ile just once in a while mtu tu anakuvutia.
Mmekuwa communication sana.
Vitu kaa hizo zi happen. Si tu ule msee anakuvutia juu anakudai ama ni nini, hapana. We all human. Like tuna advocate for humanity at the end of the day. Just because relationship haiko work doesn't mean we become the worst of enemies. Ati siwezi kutakia mazuri. Ni kama uachane na mtu wako, alafu uishapatane na mtu mwingine worse kukuliko. Unaona? Haitakuwa ina make sense. So yes, mi akinipatia mboka napiga. Na nikipata kitu naweza msaidia, namsaidia.
Utapiga.
Unajua, si mmesema tuli agree on a mutual thing. Nakutakia mema. Hiyo si story, ni ukweli.
Mrembo, unasemaje? Ex wako amekuitia job.
Akiniitia job manze.
Kataa, kataa tuone.
Siwezi kataa pesa. So, tachukua job. But si my side ati mimi nimepata job na ati na inaitwaje?
Ma connection.
Like siwezi connect ex wangu na job juu that means hata iko kwa mind yangu ndo nimconnect na hiyo job. In short tu ex wangu tu ata miss out hiyo job hivyo tu.
Wewe ni ule ukana mauchungu.
Wewe ni roho mbaya.
Utaki ex aendelee.
Si roho mbaya, I'm just trying to no, I'm just trying to fix my relationship.
Utaki ex aendelee.
Sitaki issues.
So better upe mtu wako.
Hiyo connection mtu wangu first priority. But for my ex, I don't think so.
Okay, now let's say you've met a new person, eh? Na umeanza kudate. Let's say maybe ume break up like maybe 2 months ago na ukajipea 2 months za kuheal, ukasema sasa it's now high time maybe I enter into a new relationship. Then now your new partner akona job, eh? Akona job mahali. Then you discover who your new partner anakuambia, "By the way, hii job yenye niko nayo mi niliconnectiwa na ex wangu." Kwambia tu, "Mi by the way, job niko nayo niliconnectiwa na ex wangu, na si ati labda kuna kitu inaendelea, ni hivyo tu." How will you handle that?
It's really hard kwanza for men to accept that their lady is talking to their ex. Sasa it's much worse ukikuja kumwambia I got this job through my ex. Okay, in short to me vile tu nimesema, I don't advocate communication between your ex if you are in a current relationship. But if you are single, I think maybe unaweza communicate with your ex. Yeah.
Brother, utasemaje?
Mi on my end tutai bring it back tu kidogo kwa sababu for me nikuwe na hiyo chance ya kuambia mtu wangu ex wangu ndo amenijenga job, haiwezi come out of the blues. Lazima tu alikuwa anajua in one way or the other we check up on each other, maybe we have kitu yenye tu maybe inaendelea, like we care about each other, not really in a romantic way or something, because siwezi ex wangu hawezi nidunga wera tu saa hii na niende tu home niambie mama, cheki unajikoaje, nimeget job na nimepewa na ex wangu, una get? Hata pia atakuwa zile za like, oh, so nyi mnajengana, unaona? So it all depends on before mtu wako alikuwa anajua kama unaongeanga na ex wako.
Hiyo ni kali.
But kama hakuwa anajua, nayo utachorea for the better good. Kuna vitu zingine
Tuseme tu huu ex amekupigia simu akasema, "By the way, nimeona hii job na nimeona the first person naweza call ni wewe." Hamjakuwa mkiongea but amekupigia.
hii ni tricky. Huyu msee bado anakupenda, ni vile tu hawezi kuambia, but now for the better kuna vitu zingine zinakuanga they better be unknown for no reason, but they better wache tu zikae tu kaa hazijulikani. Kuna ile hatuwezi sema ni siri, but I think kama hazijulikani ni poa. Sio kitu mbaya unaweza hide, but for the security tu. Unaona, yeah, kitu kaa hiyo.
By the way, huyu jamaa amention kitu ingine kali sana. Like if your ex calls you right now anasema, "The only person I'm thinking about this job is my ex," na amekupigia wewe. Though we are advocating that we should cut communication with our exes because sometimes the aim of our exes is just maybe to damage our current relationships. But I want us also to imagine of this situation. Maybe you've moved on, your ex has also moved on, maybe for 3 or 4 years. Then hiyo relationship yako inakatika, yake pia inakatika. Mnajipata tena mmeacha, huyu ameachana, mko soko wote. Like, will you give it a second chance?
No, I won't give it a second chance. Because normally when you break, there was a reason behind it. So I don't believe mnaweza tena rudi pamoja, tena mrekindle the same thing you used to have. Kila mtu anakujanga kwa hiyo relationship with another reason. So you never know kama huyo amekuja kumaliza ama amekuja kujenga. Unajua most of the time wase just go and look. Unajua uko na mabeshte kao. Enda angalie like sasa 50% kwa hizo relationship zenye wase unarudiana ndo zi work, but hizo zingine they don't work. On my side, siwezi rudiana na ex wangu.
Okay, on that nataka nikuulize swali kiasi. Ni okay, nilicheki mtu fulani akiambia beshte yangu ati, "Hey bana, mrembo wako ule ex wake sasa kimshoaje ati, 'Hey, ex wako na siku hizi amekonda bana, nikaa huyo jamaa mtreat poa nini?'"
The new guy sasa.
Asema, huyu jamaa asema, "Manze, unajua huyo dem sijui nilikuwanga nikimpea doni nini, kwangu alikuwa anajibamba." So like huyu jamaa venye anaongea unaona like pia akipewa another chance anaweza, unaona. So like bro, wewe aseme, "Hey bro, siku hizi bana, like life yako kuna vile imerudi chini, hauko venye ulikuwa na ule mrembo. Huyu mrembo alikuwa anakuweka fiti bana, eh?" Like ukiambiwa kitu kaa hiyo, is it okay, will it send a message to you like maybe you need to go back?
Of course ina trigger a lot of things, but unajua kama binadamu tuko na ego, una get? Na as long as kitu ina crush ego yako, ai, ni ngumu jo kurudi. Unaona? Juu hata kama si a matter of who wins, who doesn't, eti who is more happy, who is not more happy, azi jo kurudi ngori. Hatuwezi rudi. Juu utakuwa ushamprove right. Like the reason as to why uendelee ni juu hayuko in your life anymore. The reason as to why nakonda ni juu silishi poa na my current mama. Unaona? Like I'm no longer happy. Juu ukiona msee anaendelea poa, anaendelea vibaya, it means something is missing. Una get? Yes, but kuna zingine tu zi work. Kuna zingine inakuwa you separated. Unajua relationships zu end in so many different ways. Haiwezi kuwa tu ziliend kwa ubaya. Sometimes inaweza pata mtu alipata mboka akaenda mayolo. It's in a span of 10 years, na tukasema, kusema ukweli, mimi siwezi kungoja 10 years. Wewe ukienda ukirudi ukinipata ni sawa. Unaona, that is a situationship. Mliachana but haikuend in tears or something. Ama pia tu mnaachana, unaenda unafunzwa na ulimwengu, unaona wa kumbe ule mwenye nilikuwa naona mbaya, yeye tu ndo they understood me better. Because relationship mostly zinaharibiwa na comparison and blah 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 and all that. So unaweza toka ukidhania huko nje ni kutamu, kumbe ule mtu mwenye alikuwa anakukimbiza yeye alikuwa anadai tu kuronja na aondoke.
Naondokee. Now they start showing their real colors. So yes, as long as kuna hiyo acknowledgement, I did this and this, mazee nilikuwa wrong. Unajua love ni kitu funny, love haishangi. So kuna kitu niliona sometime back. Mzae, it's just an example. Mzae aliona alikuwa mzae around 80 years. Sasa akaona msichana myang around 30 years hivi. Akamuita jina ya mamake. Una get? Huyu mzae akaita huyu mdem jina ya madhake. So and the lady was like, "I don't know you. How do you know my mom?" Akamwambia, "Hey, you look so like your mom." So ilikuwa hivi, huu mzae alikuwa na date mother ya udem. So even in 90 years to come, in 80 years to come, this guy does juu awako pamoja doesn't mean apendi huu madam. Unaget? So love, at some point, love never ends. It's just that vitu tu haziku work out. Watu hawachanangi juu hawapendanangi. Sometimes inaweza kuwa we just have different ideologies. We have like vitu zenu hatu agree on so many things. Love iko, but hatu agree. Maybe.
I heard somewhere people say that just because you are moving on, it doesn't mean that your next partner is better than your ex. Eh? So sometimes you can move on, then you find out that the person that you are moved on with is worse than your ex. In fact, your ex was more compatible with you. He was more understanding. Maybe she was loving, very romantic. But now your current one, she's a bit problematic. So, like, up to that point, will you have that feeling of going back? Ama wewe unasema tu venye gari lishatoka hadi next stage?
Okay, me on my side, what I can say, in relationship, after umeachana na ex wako, not everyone is the same. They all have different characters. So it's just upon you to choose ile character unaona you can go with it for a long time. Because I'm not perfect, you're not perfect. It's all about understanding each other. Because ukienda kwa relationship na ile perspective ya I want someone who is better than my ex, huyo msee akwangi. Yeah, it's to understand your new person. And probably let me tell you something. When you meet with your sasa the current person, kuna kitu yenye ilikupendeza kwake more than your ex. That is the reason as why you have the new person. Yeah, so just cherish the new relationship. Try and figure out. Nilisoma place ingine like if you really want your person to be what you want, ni wewe ndo uchange that person. Don't just live because you want the perfect person, because the perfect person hayuko. Yeah.
Wow, that's very deep. Maybe, bro.
Yeah, I think hapo ntaunga mkono clear. Yeah, we all love differently and we all want to be loved differently. So as long as unajua hii kitu yote ina revolve around communication. Kama hujaambia mtu wako upendi nguo za black, hata hajaijua. Unaona? So as long as, and that is why kuna talking stage, kuna courtship, then kuna engagement, kuna marriage. So before hizi vitu zote huwezi vuka useme huyu msee ndo nataka kusettle na yeye. So before useme umeka decision ya kusema wa huyu msee ni worse kuliko ex wangu, then wewe ndo umeipatia hiyo space. Haujaipatia time ya haujapatia huyu msee time ya hakupende how you want to be loved. So I think it's all about giving people nini spaces, communicating. Ka upendi hii shit, just say I don't like this. Kama unapenda hivi, because you are two adults, si ndio? Mmepatana mko watu wazima. Huyu anapenda red, huyu anapenda black. So just because apendi red doesn't mean now she ain't my type no more. Like you can come to something yenye nyi wote mnapenda. Ni the same, we all have different ways za ku have fun. Kuna msee anapenda clubbing, kuna msee anapenda chilling in the movies, chilling places, kuna msee anapenda kutravel. But now for you nyinyi have fun, you have to come to an agreement. Usikuwe tu mselfish. Lazima, oh, mama anapendanga cool places, ma clubbing, oh, sawa, mnaenda and you try to accommodate pia yeye ana have fun, ana have fun. Kama mimi napenda twende road trips, Mama pia take time ajue hii weekendi tunaenda mahali fulani for the sake of this person. Now, as much as time itaendelea kumove, you'll find vitu zenye ni mutual mnapenda kufanya nyinyi wote, other than just comparing your partner with your exes. Ita damage tu. Yeah.
Wow, as we wind up, guys, I think it has been a very informative session. Personally, there is a lot that I've been able to learn. For us, we just discuss, but the decision lies with you. If you are going outside there to love someone, love him or her in a better way. Make sure that also your ex is not in the picture so that maybe you can complicate your current relationship. Always love someone in a better way. I've been your host, one man different, Kalismas Mtukufu, yule bingwa kuburura Rukwama, and my guests.
Claire, thank you for this opportunity. See you again. Subscribe to our channel, UP-JOINT Media.
I've been your boy Steve Wambua. You can follow me on IG, TikTok, s.wambua, Wambua with an H pale mwisho. And it's been pleasure. So tutapatana tena. Shukran.
Wazi, wazi, wazi.